Mpenzi mtazamaji wa Ngota TV, na hapa baada ya kuongea mawili machache na kocha msaidizi wa Geji FC, sasa tupo na kapteni wa timu ya Geji FC, tuweze kupata naye mawili matatu kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Tumain Barton, kapteni wa Geji FC.
Kesho mnatarajia kufanya mechi yenu ya pili au kucheza mechi yenu ya pili. Nadhani wewe kama kapteni unaijua timu yako vizuri na wachezaji wako na performance yenu. Mmejipanga vipi kwa ajili ya mechi ya kesho na wapinzani wenu mnavyowaangalia? Je, mnaweza kweli kumudu pointi tatu hizo kuondoka nazo baada ya dakika 90?
Kwa Geji, kwa mimi kama kapteni, kwa nikiangalia maandalizi yetu dhidi ya mchezo wa kesho, naamini ni itakuwa mechi nzuri, mchezo utakuwa mzuri, lakini sisi tunamheshimu mpinzani, tunaamini mpinzani wetu ni mzuri. Lakini ili kupata pointi tatu tunatakiwa tupambane. Sisi kama wachezaji tumejipanga, tunatarajia kufanya mazuri kama mechi ya kwanza tulivyoenda tukashinda, na kesho inshallah tutashinda.
Na unavyoangalia wachezaji wako, kuna mchezaji yote labda ana injury au hata kuwepo ambao ni unajua kwa sababu mchezaji ni muhimu, hawezi kuwepo kwenye kikosi na anaweza akasababishia nyinyi kukosa nani pointi tatu.
Kwenye hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka dakika hii hatuna taarifa yoyote ya majeruhi. Kikosi kiko vizuri na hakuna mtu yoyote ambaye ana injury yoyote. Kwa hiyo ni sisi tu kupambana kama wachezaji, tuwafurahishe mashabiki wetu, tuchukue pointi tatu.
Na nawaambia nini washabiki ambao wanawafuatilia nyinyi kama Geji FC kupitia chaneli yetu ya Ngota TV?
Kwa kuambia tu washabiki tunaomba support yao. Unajua hii ni football, tunaamini kwenye football shabiki ana mchango wake. Kwa hiyo sisi mashabiki wetu sisi tunaamini tutawafurahisha tu. Kwa hiyo support yao ndio kitu cha muhimu, na kwa wote ambao labda wanafuatilia Ngota TV wasiache kusubscribe.
Basi huyo ni kapteni wa timu ya Geji FC. Hayo ndo mawili matatu ya kwake kwa ajili ya mchezo wa kesho. Basi tukutane kesho kwa ajili ya mchezo huo kabambe kabisa wa Geji FC kwa mchezo wa pili katika msimamo wa ligi. Wanaenda kukiwasha. Mechi ya kwanza walishinda goli 3-1, na kesho tena wanaenda kwa uwepo wao na bidii walizonazo katika mazoezi hapa, basi wanahakikisha kwenda kuwafurahisha mashabiki kwa ushindi wa goli nyingi sana. Basi usiache kufuatilia Ngota TV kwa ajili ya matukio mbalimbali. Ukisubscribe hapo na ukilike na ukishare kwa marafiki, basi utajipatia matukio mengi kabisa kupitia hii Ngota TV. Basi ni mimi Director Ngota TV from Engusero, Kiteto, Manyara.